Sema kule kwa Baba Padre Stani kule, usimzuie mtoto kwa kile anachokitaka. Kama anataka kuwa padre, anataka kuwa sista, mwachie aende. Utamtesa baadaye, utamuua na kisukari, maana ataishi wito ambao sio wake, anaanza kuhangaika tu. Ukimuuliza mambo yanaenda, anasema hayaendi. Nenda mwenyewe basi kama hayaendi, kwa sababu umemchagulia mahali pa kufanya nini, pa kwenda. Ukimwona mtu ana furaha, ujue mahali alipo sio sahihi, mwangalie jirani. Ah, pole. Jirani yako anaonyesha nini? Yuko mahali sahihi? Inawezekana anajikakamua tu kama sabuni, maisha yaende. Anyway, ni kwamba hakikisha unamsaidia mtoto kwa kile anachokitamani kwenye maisha yake. Unadhani leo tungekuwa na Baba Padre Stani hapa kama wazazi wangemgomea, kama angeamua? Jana niliwaambia eti wanasema hivi, wewe handsome hivi alafu unaenda upadre. Nani alikwambia padre ni sio handsome? Oh, unajua mwanangu mzuri sana, sasa usiende usista, inatosha. Nani amekwambia? Mungu ndo ajichagulie vitu vibovu. Yaani vilivyopo kanisani ni vyuma, si ndio? Kama unabisha njoo uwe sister, njoo uwe padri, uone ambavyo utakavyokuwa chuma. Angalieni vyombo, angalieni vyombo. Mimi naomba niseme ili siwezi kuvunga. Wewe ushawahi kuwaona wapi watu wabaya wako kanisani? Na ukiona kama sura yako haikai vizuri, wewe njoo huku. Yaani utajikuta iko fresh. Mimi kwangu yenyewe ilikuwa ngumu kama nini. Lakini basi Mungu anasaidia. Si mnaniona eti? Kama unioni una shida. Parokia yetu inaitwa Parokia Mtakatifu Gemma Galgani. Wewe kama umezoea kuita parokia Nkuhungu, nenda kwenye kibao pale utakuta imeandikwa Parokia Mtakatifu Gemma Galgani Nkuhungu. Naomba niwasimamishe masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, msimamizi wa parokia yetu. Simameni masista mkiwa kwenu kabisa hapo. Ninafanya makusudi hivyo ili uone wivu. Cheki vilivyo vyombo, vyuma hivi.